Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika kipindi chako mahakama zinajengwa tena za quality nzuri, hongera sana. Kama mlivyosikia zamani, kabla ya ujenzi wa mahakama hii, wananchi wa wilaya ya Chato walikuwa wakilazimika kwenda hadi Biharamulo kutafuta huduma za mahakama ya wilaya, na hili lilikuwa gumu sana kwa sababu mahakama ya wilaya ilikuwa Biharamulo, gereza nalo lilikuwa Biharamulo. Kwa hiyo ukishapelekwa kule Biharamulo, nazungumza haya kwa sababu mimi nimekuwa mbunge wa eneo hili. Ukishapelekwa Biharamulo unaweza ukajikuta unakaa mwaka mzima, wakati kesi ungehukumiwa labda ungekaa miezi mitatu, kwa sababu itadipendi pia usafiri wa gari wa kutoka hapa kwenda kuchukua mahabusu kuja kusikilizwa mahakamani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kali, na wakitaka ukae huko kabisa siku nyingi, watasema gari halina mafuta na gari halipo au limeharibika. Kwa hiyo hata siku ya kusikilizwa kesi yako hutasikilizwa. Lakini saa nyingine Biharamulo ile mahabusu ilikuwa inajaa, wanapelekwa mpaka Muleba. Kwa hiyo palikuwa na changamoto kubwa kweli, na ndio maana Mheshimiwa Jaji Mkuu nakushukuru. Lakini pia nishukuru na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kujenga magereza. Nyuma ya mlima huu kuna magereza. Kwa hiyo kwa sasa watakuwa wanahukumiwa hapa, wanapanda mlima hivi, akishateremka anateremkia gerezani. Na bahati nzuri huu mlima mzee na ufahamu sana. Mimi nimechungia ng'ombe humu. Eneo la upande huu lilikuwa la marehemu baba na lilichukuliwa, hakulipwa fidia hata senti 5. Upande wa kule lilikuwa la marehemu mzee Tangawizi, naye hakulipwa hata senti 5. Ukienda kwa mbele zaidi kuna marehemu mzee Misungwi, ndio alikuwa na mashamba makubwa, hakulipwa hata senti 5. Ukienda kwa nyuma palikuwa na mzee mmoja anaitwa Nikazi, na ndiko pamejengwa yale magereza. Hawakulipwa hivyo kwa sababu, kwa mfano, shamba la marehemu baba lilichukuliwa mwaka 68. Wakati huo sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 ilikuwa haijaundwa. Na wakati huo ardhi ilikuwa mali ya taifa. Na baba alijaribu kulalamika, mbona nilikuwa nalima pamba, kuna miti yangu, kuna nini? Alijibiwa na barua ile ipo kutoka Ikulu, ardhi ni mali ya taifa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ninapoona eneo hili ambalo sasa hivi linatumika vizuri sana, sehemu nyingine ni makao makuu ya wilaya, hapa kuna mahakama, hapa kuna faya na kadhalika, ni kitendo cha maendeleo, na ninajua juhudi za hao waliotangulia mbele ya haki wataheshimu hii kazi nzuri inayofanywa na serikali. Ndio maana nakupongeza sana na wapongeza sana.